Jua haki na wajibu katika kufanya kazi ni njia mojawapo ya kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuepuka migogoro unayokutana nayo katika majukumu yako ya kila siku. Taaluma pia ya utendaji wa kazi unayoifanya na kufuata sheria zinazokuongoza katika kazi ni vitu vya msingi sana katika utekelezaji wa majukumu yako. Taasisi ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO, ambayo hutoa msaada wa kisheria kwa lengo la kuisaidia jamii kutatua changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kupitia mradi wa kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo na vijana. Wakiwa katika utekelezaji wa mradi huu, wanaendelea kutoa elimu kwa watendaji wa mamlaka zinazohusika ikiwemo madiwani wa wilaya tatu za mjini, wanasheria wa baraza la mji na wafanya biashara kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya biashara zao kwa usahihi na kuepuka migogoro. Na hapa mkurugenzi wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO, Ali Abdi Hashim, anawataka watendaji hao kusoma sheria na kanuni za kazi zao.
Tumeanza kutoa elimu mbalimbali kwa wafanya biashara ndogo ndogo, na vile vile tumeanza kuwakutanisha na baadhi ya viongozi wa manispaa kwa ajili ya kuzungumza zile kero ambazo zinawakabili kwa namna moja au nyingine. Utekelezaji wa mradi wetu huu wa wafanya biashara ndogo ndogo, tunataka kuona jamii ya Wazanzibari ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo, hata wale biashara kubwa kubwa, kwa vile elimu inatoka kwa wote, basi kupata mabadiliko chanya ili waweze kufanya biashara zao vizuri, kuondoa changamoto pamoja na kuondoa migogoro midogo midogo kupitia zile taasisi husika ambazo zinawakwaza. Tunafanya tathmini baada ya shughuli zetu hizi. Vile vile tunafika taasisi husika, authority board zile kwa viongozi, kuweza kufuatilia zile changamoto ambazo tulizifikisha kwa ajili ya utekelezaji.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huu wakiwemo wafanyabiashara wanawataka watendaji na wafanyabiashara wenzao kutii sheria bila shuruti, pamoja na kuiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kujua haki na wajibu wao.
Kiukweli sisi tukiwa ni wadau katika mkutano huu tumefarijika sana, na kama taratibu zilivyo katika jumuiya hii ya ZAPAO katika swala la utoaji wa elimu, lakini pia kuna marekebisho ya sheria mbalimbali. Kiukweli jumuiya hii inafanya vizuri. Na sisi kama wadau tumeweza kuelimika. Kwa mfano kama leo tayari tumejua wajibu wetu kama waheshimiwa madiwani, lakini pia wale viongozi tunaofanya nao kazi katika MANISPAA tumeweza kufahamu sheria inasemaje na sisi tunatakikana vipi kuweza kuzisimamia, kuhakikisha tunafanya kazi kwa mashirikiano na wafanyabiashara wadogo wadogo. Wito wangu kwa wafanyabiashara, lengo la serikali kuhakikisha kwamba inaondosha mikanganyiko, na ndio maana taasisi hii ya ZAPAO kwa ushirikiano na sisi viongozi tunaweza kukutana kuandaa mikutano hii. Kwa hiyo tuendelee kuisimamia kwa pamoja, kwa sababu hili si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu letu sote. Imani yetu kila mmoja akishika wajibu wake, sisi viongozi tukishika wajibu wetu, polisi wasaidizi wakishika wajibu wao, lakini pia wafanyabiashara wakishika wajibu wao, tutaweza kufikia kama malengo ya serikali ilivyokusudia katika muda mfupi tu wa kuondosha mikanganyiko katika masuala ya sheria. Mimi nipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuweka mpango mzuri wa kuhakikisha unaondosha mikanganyiko katika masuala ya tozo. Na sisi tukiwa ni waheshimiwa madiwani ambao ni wasimamizi wa hizi tozo katika ngazi za MANISPAA, kiukweli kwa kupitia elimu hii tutaweza kurejesha mrejesho katika ofisi zetu pamoja na wafanyikazi wetu ili kuondosha hii mikanganyiko. Kwa hiyo niwatoe hofu wafanya biashara, kwa sababu tayari serikali imeshusha miongozo. Kwa mfano wale ambao kwamba tayari wanapanga kuweza kuwatoza 30,000, lakini na wale ambao kwamba wako katika maeneo rasmi ya uwekezaji tunatakikana tuwatoze 100,000. Kwa hiyo kwa sasa mikanganyiko hiyo, kwa sababu mwongozo wa serikali umetoka, sisi ni kikubwa ni usimamizi. Na niwatoe hofu wafanya biashara, tutafika katika maeneo na tutaweza kusimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu zinavyotutaka kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar azma yake inavyotaka kwa wananchi wake.
Changamoto zinazotokea yani, unaweza ukamkamata mtu lakini akakuona kutokana na udhaifu wako labda kimwili, akaona kwamba huyu unaweza kupambana naye. Kwa hiyo kitendo anachosema anaanza kupambana na wewe, lakini hajui kama wewe una mafunzo kamili. Sasa unakuja kukuta pengine unamshinda kitekniki, inakuja yeye anazungumza kama mtu ameonewa, labda amenyanyaswa, lakini kumbe kiutaratibu yeye alipaswa atii sheria bila shuruti. Wakati umemkamata unampa mwongozo, Yeye anafanya ubishani, kwa maana wewe unapotumia ile task force ya kumchukua sasa kinguvu kumpeleka sehemu husika, yeye anaona ndo umefanya udhalilishaji katika ile hali, wakati yeye ndo aliyeleta ile changamoto. Kwa serikali kwamba itoe elimu kwa misingi kwamba elimu iwe katika maredio, TV, lakini hata mitaani kuwe kama masheha wale, vile vile kwa wananchi, kwa sababu sio wananchi wote wanaomiliki vyombo vya habari au kama TV au nini radio. Kwa maana hata kama kutakuwa kunafanyika semina za mitaani mle kwenye mawadi yale, balozi zile, wakawa wanafahamishwa kama kuna watu wanaosimamia kisheria, ni askari, wapo kwa utaratibu maalumu wanasimamia kazi hizi. Kwa hiyo wanatakiwa wapewe support, waheshimiwe. Nadhani tutakwenda tutafikia wakati kila mtu atakuwa anajua wajibu wake na kutekeleza yale majukumu aliyokuwa nayo kwa kila siku yani.
Kwa elimu hizi ambazo tumepatiwa tutaweza kufaidika nazo. Kwanza tumeanza kuzifanyia kazi kwa asilimia kubwa, na hiyo ndio miongoni mwa faida kubwa ambazo tutafaidika sisi na wale ambao tunawapa huduma, kwa sababu kinyume na kutumia hii elimu tukafanya biashara kimazoea, tutaathirika sisi kwanza, biashara zetu kuto kukua, na pia tunawapa huduma nao pia watakuwa hawatofaidika. Lakini kwa sasa tumeanza kuzitumia zile elimu kwamba ukija katika bustani unaona mabadiliko makubwa, wafanyabiashara jinsi muonekano wanavyoonekana, kujitahidi katika kutunza masharti ya afya, usafi, kuuza vyakula ambavyo vipo ki international zaidi kutoka kile kia awali ki local, lakini sasa kwenda ki international zaidi. Kwa hiyo kwa huduma hizi naona tunafaidika sisi na watafaidika, kwa sababu kama sisi tunapofanya biashara ni sehemu ya kitovu kile cha utalii. Kwa hiyo tunahudumia watu wa nchi mbalimbali na wana kila mmoja na hulka yake. Kwa hiyo kwa elimu hii tunafaidika sana sisi na wengi watafaidika.
Utekelezaji huu wa mradi wa kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo wadogo na vijana wa mkoa wa Mjini Magharibi unatekelezwa na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Zanzibar ZAPAO chini ya ufadhili wa LSF Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.